Lete tie saini hapa ngoja. Jamani, nataka sijasoma nishindwe kutia saini. Mambo ya mirundo.
Mjomba unataka kuweka dole hayo.
Wazungu nafanya hivi jamani, nataka kuchora ni shit. Yeah.
Bwana, asante sana. Bosi, mimi nitakuletea gari yako ofisini kwako. Asante sana kwa kutuamini. Karibu sana ofisini kwetu.
Karibu sana Tambu Motors. Karibu sana tajiri. Very good, wazungu wanakuambia very good. Haya sasa Chioma tumebaki wenyewe hapa. Baba Chioma. Maana kila siku unanipambania, unaniletea wateja, lakini hizi hela ninazokuwa nakupa ungekuwa unaziweka sasa hivi nadhani ungekuwa mbali. Haya bwana, haya hapa marundo yako.
Mjomba.
Milioni 2 zako hizi hapa. Wasukuma nakwambia mwa meja. Sasa hizo mpelekee Chioma. Utakuwa unabaki hivyo hivyo kuvaa shati lako la kaki hilo. Kama la watu fudenke.
Mjomba, mbona kama unanisoma?
Kweli nakwambia maisha yako hivyo. Ujue wiki hii umeniletea sana wateja mdogo wangu. Hivi ndiko hizo hela unazibalance. Saizi uko mbali, ushafungua yadi yako, ushafungua hata ofisi yote hata matunda. Lakini wewe hela kidogo Chioma, hela kidogo mwanamke wangu Chioma. Saizi umechukua milioni 2, mshahara mtu fudenke huo. Huo mtu anausubiria hata miaka 4. Lakini wewe umekuja kazi haina elimu, dakika 2 tumemwonyesha gari ya kifahari, umepata marundo. Jitambue mdogo wangu, muda unaenda. Maana hilo shati wiki iliyojaa ulikuja hivyo hivyo. Unamchukua milioni 4, leo unachukua mbili, sita hizo. Saizi mtu mwingine ana kigenge cha kuuza mbilimbi, nyanya akafungua kiaji. Haya, mfuate Chioma wako. Maana kama unaona Chioma hapa ndo wa duniani peke yake au ndo alikubariki wewe kufanya msukule.
Mjomba, mbona unanisema sana? Hata wewe ulianzia hivi hivi lakini sio?
Nakwambia maisha ni sawa, mimi nimeanza kupiga debe nachukua vya watu. Nini kuanzia hivi? Nilikuwa nachukua vya watu na visubi chako nasema changu. Lakini nimebadilika, nimepokelewa saizi na mimi naelimisha dunia. We kila siku unapiga hela unatuletea wateja, mateo unauza magari ya kifahari, umeuza Range na Crown milioni 2, kila gari milioni milioni mlio. Watoto wa mjini wanaita kompasi, ukiweka mfukoni na nyooka hiyo. Hela inaenda kupotea hiyo kwa mtoto wa kike sijui Chioma. Sasa haya. Mwingine sasa anakimbilia mfuko wa simenti huo matofali manne anabaki na 20,000. Wewe kuweza uwezi vitu hivi. Jisemea na wazalamu wewe kuweza. Mfate bwana Chioma, maana unapambana kwa sababu ya Chioma. Lakini nakwambia dunia irudi nyuma. Tupa tupa kupata kuna Mungu, kukosa kuna wenyewe. Nitajie majina yako matatu na nikusaini hapa. Jina lako la kwanza ulopata mikosi na la sasa hivi la baraka.